Ni vibebeo, yani carrier bag kwa lugha ya Kiingereza. Hiyo hairuhusiwi kabisa. Lakini katika kanuni hizi ukizisoma, kanuni ya 5 imeelezea kwamba ni marufuku kuingiza, kutengeneza, kuuza, kusafirisha au kuwa na mfuko. Sasa makundi hayo yote yana adhabu tofauti tofauti. Ukianza na kundi la yule ambaye atakutwa na mfuko, kama wewe kwa mfano umeenda sokoni au umekwenda sehemu yoyote, umenunua embe, umenunua papai, umenunua unabebea, ile inaitwa ni carrier bag. Adhabu yake ni shilingi 30,000 au utakwenda jela siku zisizopungua 7. Lakini adhabu ya juu kabisa ni ya yule ambaye atakuwa anauza, anafanya importation, anatengeneza na kufanya importation. Huyo kama unatengeneza kwa maana una kiwanda au unaagiza kutoka nje ya nchi, adhabu ni miaka 2 jela au utakwenda kulipa faini shilingi milioni 20 au isiyozidi bilioni 1. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba adhabu hizi ni kubwa na ni zile ambazo tumeziweka ili kwamba zijaribu kutusaidia kuondoa mkanganyiko wa namna gani ambavyo tunaweza tukazuia matumizi haya ya mifuko ya plastiki. Lakini kuna kundi lingine ambalo ni kundi la wale ambao watakuwa labda wanasambaza. Hili kundi labda mtu ana kirikuu, hili kundi la mtu ambaye labda ana bajaji, ana lori, hilo nalo lina adhabu. Na kundi la watu ambao pengine atakuwa naye ana store, ana godown, nalo pia lina adhabu zake. Lakini kuna ile ambayo yamesamehewa, yale ambayo pamoja na kwamba yamesamehewa, ukweli ni kwamba unaruhusiwa kutumia kwenye packaging. Packaging maana yake ni kwa ajili ya kifungashio. Sasa hicho ni tofauti na kibebeo. Kwa hiyo kuna tofauti ya kibebeo na kifungashio. Kifungashio kama mtu kwa mfano anafunga kwenye korosho, anafungia mikate, anafungia sukari. Kwenye sekta ya ujenzi, mtu anajenga labda simenti imefungwa ndani ya mfuko fulani, hivyo ni vifungashio. Kwenye sekta ya madawa, mahospitalini kwa mfano, kwenye watu wa kilimo wanafanya wrapping kwenye miti, vile mbegu, miche ya miti inakuwa imewekewa mfuko mdogo wa karatasi pale chini. Kwenye sekta ya afya, hiyo tumeisema. Kwenye uzoaji uchafu wa taka zile nyingi kwenye mahospitali, kwenye supermarket makubwa, hizo zote ziko exempted kwa maana kwamba haziguswi na hii kanuni.